Naam, Jumapili teule mtazamaji, leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi Septemba mwaka huu 2021. Popote ulipo, karibu sana. Hizi ni taarifa za MBIU Wikendi. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva. Tunaanza na siasa. Kiongozi wa chama cha KANU Gideon Moi, ambaye pia ni seneta wa kaunti ya Baringo, amedokeza kuwa muungano wa kisiasa wa One Kenya Alliance utakuwa na mgombea wa kiti cha urais katika uchaguzi mkuu ujao. Akizungumza baada ya kuongoza harambee katika kanisa la Jeshi la Wokovu katika eneo la Matungulu, kaunti ya Machakos, Seneta Moi amesema ana imani muungano huo utaleta suluhu kwa matatizo yanayoikabili nchi hii.
Tutakaa pamoja na tunajua kwa hiyo team ndio itatokea yule ambaye ataingia Ikulu. Na tunaeleza wengine mandugu zetu, tukuje wakuje, tukae pamoja, tuhakikishe turekebishe mengi ambayo inatakana tufanye kwa taifa letu la Kenya. Mmoja ambayo mheshimiwa amesema, rising fuel prices, bei ya mafuta ambayo imefika kiwango ambayo imekuwa shida kwa wananchi. Na hiyo petition mheshimiwa, ambayo tutakuwa tutaunga mkono tuhakikishe imefaulu. And I want to pongeza, ningependa nipongeze wewe na tujue vile tumefika kwa nchi ilitoka wapi shida zote. Let us not be naive. Tuende nyuma tuone tangu 2013 mpaka tumefika hapa, ndio nini ilitokea nchi hii mpaka tufike hii shimo ambayo tumeshafika. We cannot whitewash the truth. And we cannot attempt to whitewash it and blame others when we know exactly where the problems of this country began.
Kwingineko, kiongozi wa chama cha Amani National Congress Musalia Mudavadi amekuwa katika eneo la Kithoka, kaunti ya Meru, katika siku ya pili ya ziara yake ya kujipigia debe katika azma yake ya kugombea kiti cha urais mwaka ujao. Mudavadi amewataka Wakenya kujiepusha na siasa za chuki pamoja na vurugu taifa linapoelekea katika uchaguzi mkuu mwaka ujao.
Biashara, hata matatizo ambayo yanakumba wakulima wa miraa, wa majani chai, wa kahawa, yote tulipata nafasi kuongea. Kwa hivyo sitarudia, lakini la muhimu, tunataka tu Kenya iwe na uchumi bora, uchumi wetu imarike, tuzingatie sheria na vijana wapate pesa mfukoni. Heshima ni kijana kufanya biashara yake, mama kufanya ukulima wake ama biashara, na apate pesa ya kutosha mfukoni ili aweze kulisha familia yake. Hapo ndio sisi tunataka. Kwa hivyo mkiniona mjue kwamba lengo langu ni kuhudumia Wakenya, Mungu akikubali, mwaka ujao kama rais, na ajenda yangu kubwa itakuwa uchumi number 1, uchumi number 2 na uchumi number 3.
Baadhi ya wakazi wa eneo la Samburu wamelalamikia hatua ya serikali kutumia magari ya kivita katika eneo hili ili kusaidia katika operesheni ya kiusalama inayoendelea katika kaunti ya Laikipia. Wamesema kuwa licha ya maafisa wa usalama kutumwa katika eneo hilo, bado eneo hilo limeshuhudia utovu wa usalama ambapo takriban ng'ombe 5,000 wameibwa.
Mheshimiwa Uhuru, tunakupenda na tunakupenda na tunakuheshimu. Makifaru Matiang'i wanatoa hiyo kifaru waue nani? Watu wa Kenya, kifaru wanaua nani kweli? Haya marisasi, ng'ombe 5,000 imeuliwa Ya wa Samburu, hiyo watu watapata chakula wapi?
Sisi hatujapata uhuru tangu Kenya ipate uhuru 1963. Sisi bado tuko kama squatters, tunakimbizwa na serikali ya Kenya, hatuna amani, ng'ombe yetu inapigwa na bunduki na bunduki na mabomu wanaturisha, ni kama sisi ni Al-Shabaab.
Rangers kutoka Loisaba wanakuja wanapora nyumbani. Jana mtu alipigiliwa mchumari. Kuna watu ambaye waliporwa shilingi 50,000. Na je, mimi nataka hii ifikie kwa Uhuru Kenyatta. Hii ni ukweli, ni halali. Hii ni halali kweli.
Kuna wananchi na kuna viatu, na sisi ndio viatu. Kuna watu wakiguswa unaangaliwa tu, kuna watu wamegusa na kuna wengine wakikufa ni mifugo tu ndio wamekufa.
Sisi 1963 ndio Kenya ilipata uhuru. Sisi wafugaji hatujapata uhuru mpaka leo, wala hatutambuliki. Mfugaji atambuliki.
Sisi kama watu wa Laikipia tumebaguliwa tangu siku ile Matiang'i alikuja hapa. Tangu siku hiyo hatujapata usalama. Tangu siku hiyo alikuja hapa kutangaza tuhamishwe, hatujapata usalama mpaka saa hii. Tangu siku hiyo serikali imetuangamiza, wanakuja kuibia watu kwa maboma, na tunaambiwa na Nderitu Muriithi tuweme katika hii shamba ya NYS. Na sisi tumesaliwa hapo, tuko na mwaka 200 tukiwa katika hii shamba, hakuna mahali tutaenda.
Bila shaka hilo ni swala nyeti. Na zaidi ya wanaharakati 100 wa kuleta mageuzi wamepokea mafunzo katika kaunti ya Turkana kuhusu jinsi ya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya COVID-19. Wanaharakati hao waliopewa mafunzo ni pamoja na viongozi wanawake, wazee, vijana na wasanii pamoja na wahudumu wa afya katika maeneo ya nyanjani. Mafunzo hayo yatatolewa katika maeneo ya Lodwar, Lokichar, Kakuma na Kalokol.
Zile cases ambazo tuko nao few wachache wako tu nyumbani. Mahali wanacheza PRA unaelezea hapo. Very good. Yes.
Tuliona ni muhimu twende tuambie to sensitize community about this corona disease, kwa sababu science ya huu ugonjwa huwa ina vary. Tunaambia community again, baadaye tunajua tena sign nyingine ndio hii, lazima tuende tuambie community ndio wajue, wakiona sign kama hii ama hiyo watajua ni hiyo ni ugonjwa wa corona.
We are able also to take them through the importance of vaccines, type of vaccines. For example, AstraZeneca, I talked about it in detail. I also talked about the Moderna vaccine, about the Pfizer vaccine, about the Sinopharm vaccine, and Johnson & Johnson vaccine. So I taught them the importance of going for vaccination as one of the methods for COVID-19 prevention.
Na pia tutaambia watu kwamba tusihofu, tusifuate mambo ya ufumi, mambo ya uongo. Na tunasema kwamba pia tutaingia katika kila boma kupitia washirika wengine kama CHV. Tutaenda house to house ili tuweze kuelezea watu kinagaubaga kwamba haya maneno ya chanjo ni ukweli mtupu na serikali inahitaji kila mmoja achanjwe.
Naam, sasa ni afueni kwa wakazi wa kijiji cha Highland kwenye kaunti ndogo ya Turkana Magharibi baada ya baraza la muungano wa makanisa ya Kianglikana nchini kupitia katibu wake Kasisi Kanali Chris Kinyanjui kuzindua na kukabiliana ama kuzindua mradi wa kukabili maji kwa serikali ya kaunti ya Turkana. Mradi huo unatarajiwa kuwanufaisha zaidi ya wakazi 3,000 huku mwenyekiti wa NCCK wa kaunti hiyo Samson Akoru akiwataka washikadau kujitokeza kupiga jeki NCCK kwa kuwakwamua wakazi wa Turkana kutokana na baa la njaa na matatizo ya maji.
Tumekuja na kunyenyekea ili tuweze kuhand over hii project kwa serikali ya watu wa Turkana ili waweze kupea watu wa Turkana na watu wa Kakuma maji, wasiwe na kiu tena.
This borehole is drilled now by NCCK. Is going to significantly improve the water situation in the area because as UNHCR, we have been, as you know, water tank tracking for a long time in Kakuma, but also in places sometimes outside Kakuma up to 40 kilometers.
Kuna mambo matatu hapa ambayo inasumbua Turkana: mambo ya maji na mambo ya health na mambo ya insecurity iko mingi sana, pamoja na njaa. Kwa hivyo Ukipata kitu chochote, jaribu kukumbuka Turkana.
Na muhimu sana manake maji ni uhai. Haya, tuelekee mapumziko yetu ya kwanza kabisa mtazamaji, lakini tungali na mengi kwenye kapuli yetu, tunarejea nayo hivi punde.